Hizi ni baadhi tu za video alizochapisha Constable Dennis Munyao almaarufu Afande Denno kwenye mtandao wake wa TikTok kabla yake kutiwa mbaroni.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta.
Afande Denno wanavyomuita wananchi mtaa huu wa Tasia, Nairobi, alitiwa mbaroni na maafisa wa polisi akiwa Pangani katika shughuli zake tu na rafiki yake, kisha akapelekwa makao makuu ya DCI kuhojiwa. Simu yake ikachukuliwa, kisha akaachiliwa, lakini anatarajiwa kurejea siku ya Jumatatu.
Wacha ni travel na kamera, mwingie pale hivyo YouTube ya Miai, si ndio? Afande ni Denno siku zote na tutareformisha wengi, si ndio? Na niko sure Kanairo tutarudi very soon, majaliwa, si ndio?
Yeah.
Ama Pastor Mabjoro anasemaje?
Lazima.
Lazima turudi.
Lazima bana.
Niko sure.
Wanashikaje Afande Denno?
Wananishika aje? Bana wanipigie simu waniambie niende.
Eh. Wanakukujia. Kwanza wanakukujia na TX. Wengine walikukujia na gari ya heshima.
Hey! Ai, afande ni Denno.
Ati wanakuambia bro kula bana. Karibu ungemisi hiyo food bana.
Manze dondo nimemisi dondo mzee.
Eh, eh. Watu wanauliza uliachiliwa.
Manze waliachilia jana, walinitreat vizuri, bazanga alikuwa na record statement yangu.
Eh, eh.
Was so nice on me. Mbaya sana, mbaya sana. Lakini kuna kangela alininyonga, sisi nyamaza.
Siku zote. Eh,
Alininyonga na nishajua jina yake.
eh.
Imagine anaitwa Deno kama mimi.
Alikunyonga.
Jamaa mweupe kuna kipara. Ah, jamaa mweupe kuna kipara sijui shida yake.
Huyo huyo tunamwendea maandamano.
Acha tuachane naye.
Justice for Denno.
Acha tuachane naye lakini alininyonga.
Justice for Denno. Mnanyonga afande wetu.
Manu.
Nyinyi. Ay, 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 ay.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hizi ni good news kutoka kwa Afande Denno. Afande Denno, ladies and gentlemen, aliweza kukuwa abducted tarehe 26 sehemu za Pangani, lakini sasa hivi tunaambiwa ya kwamba ameweza kupatikana. Jamaa alipatikana hapo jana na inasemekana, my friend, hakushikwa, yani hakuabductiwa vile ambavyo tulikuwa tumeambiwa. Unaona, ameweza kuzungumza na amesema ya kwamba kuna Subaru iliweza kukuja imshike, lakini alimanage kutoroka. Unaona, na alipotoroka hakuwa anataka watu wajue mahali penye alikuwa ameenda. Unaona, na the reason why walikuwa anataka kumabduct ni kwa sababu huyu Afande Denno, kumbuka, ni askari, na huyu jamaa alipigangwa transfer huko kwa mpaka ya Kenya na Somalia huko, aende afanye kazi huko, kwa sababu Nairobi waliona anaingiana sana na wizi, anaenda mpaka kwa mageto, anakutana na vijana wenye wanaiba, anawaongelesha, anawaambia nataka mreform, unaona. So anaenda kinyume na kazi ya polisi. Unaona, polisi wewe unafaa kulinda, kushika doria, alafu kishashika doria ukipatana na mwizi unachapa risasi, unaona, ama unashika unapeleka ndani. Lakini sasa yeye vile alikuwa anafanya kazi ni tofauti. Unakuta hata Afande Denno siku ya maandamano, Afande Denno ako town, yeye ako among wale askari wenye ambao wanafaa kuzuia watu kuvunja maduka, unaona, anafaa kuzuia watu kuenda State House, lakini Afande Denno yeye ako town anafanya content, ladies and gentlemen, anapiga mapicha akirekodi video za kupost TikTok, unaona. So wakati polisi wengine wako kwa post na yeye anaenjoy mandhari ya kuandamana, na yeye pia hata yeye mwenyewe anasema Ruto must go. Sasa unashindwa between Denno na waandamanaji ni nani wenye wanafanya na government, unaona. So Afande Denno, my friend, ladies and gentlemen, aliweza kupigwa transfer ndio aondokee maandamano, unaona. Sasa Afande Denno naye pia tarehe 25 alionekana akiandamana, amekuja town anasema Ruto must go, amejoin demonstration kwa sababu kumbuka last year vijana wengi waliuliwa sana, unaona, vijana wengi waliweza kuuliwa huko kwa parliament, unaona. So ukiangalia wale vijana waliuliwa sababu ya kupinga finance bill walikuwa wengi, na Afande Denno pia hata yeye being kwamba ati amekuwa nini deployed huko hivyo, sijui ni wapi huko, ni Marsabit ama ni Moyale ama ni wapi huko Turuka, wapi huko mbali huko, ladies and gentlemen. Huyu jamaa alikuwa amedeployiwa huko mbali, sijui ni Lodwar ama ni wapi huko. Sasa jamaa aliamua kukuja Nairobi bwana, hata yeye anataka kuandamana bwana. Sasa watu wakashindwa, huyu si ni askari mwenzetu bwana, anafanya nini kwa maandamano? Sasa askari wenye walikuwa mahali penye alikuwa anaandamania wali notice huyu ni Denno. Sasa Afande Denno alikuwa anarushiwa tear gas kila mahali anaenda anaongezwa. Yaani you can imagine Walikuwa wanamrushia tear gas mpaka Deno akaona kabisa hii ni kama yeye hako targeted. Unaona, hauwezi kuwa unarusha tear gas hii kipoa unarusha ingine, hata hajamaliza kupumua vizuri umeongeza ingine, yaani mpaka jamaa akaamua kusurrender. Unanielewa? Kwa sababu sasa wampatia hata time aandamane, unanipata? So wakati video zilienda viral ya kwamba Deno pia amesaliti askari, ameamua kujoin raia, ladies and gentlemen, kupinga uongozi wa Ruto. Sasa askari nao wakakasirika, na ndio maana unaona ripoti iliweza kufikia wale maabductors wenye uanga wana abduct watu, unaona, so wakamfanyia tracking, wakajua mali yako, so kwenda kumshika ikashindikana. So hivyo ndivyo huyo jamaa aliweza kuponea. So lakini kitu imenishangaza guys, Deno ameongea, na wakati Deno ameongea, mtu mwenye ametafuta akamtumia kuongea ni mtu mwenye anachukia Ruto na amekuwa akitukana Ruto na ma-DCI right, left and center. Nani? Jamaa kwa jina Papa TV. Papa TV, ladies and gentlemen, kijana mkabaras, ladies and gentlemen. Huyu kijana, ladies and gentlemen, amesumbua sana polisi, amesumbua sana ma-DCI, anatukananga Ruto, anatukana ma-DCI, anawaambia maumbwa nyinyi, hakuna kitu mnaweza nifanyia. Sasa you can imagine Papa ameenda kutafuta huyo jamaa, huyo jamaa ametengeneza video, unaona, akapost kwa mtandao akasema, guys, tuko na Deno hapa na Deno ako sawa. Wale watu wenye mlikuwa worried kuhusu Deno kupotea, tumeweza kumpata na ako sawa na hajaumizwa. Unaona? Sasa what a mockery. Yaani polisi wameshindwa. Deno, sasa kama wewe ndio unaambianga vijana wa badilike, unaendaje kutafuta mtu mwenye hata hana nidhamu, mtu mwenye anatukana president, yeye ndio mna social na yeye? So inamaanisha unaunga mkono zile vitu huyo mwanaume amekuwa akiongea juu ya serikali na jinsi amekuwa akitukana president. So inamaanisha wewe ni kama ndio unampeanga motisha, wewe endelea kufanya venye unafanya. Unaona?
Murkomen, kumbafu wewe. Kumbafu wewe. Unaona, acha nikuambie kitu moja bro. Hao wanaume wenye unaambia ati sijui wakaribia police station watapigwa marisasi, hawaogopi. Vijana saa hii hawaogopi, wameamua watakufa. Yaani the more mnaua ndio the more vijana wanajitokeza kwa street. Sasa nyinyi endeleeni kutuua. Endeleeni tu. Na kuna maaskari mpaka saa hii naona wakigeuka nyinyi wenyewe. Wamesema hawataki kumwaga damu ya raia tena, wamechoka. Eh? Eti hati mtu akikaribia PlayStation mnapiga risasi. Kumbavu wewe. Kumbavu wewe, kwani wewe hauna watoto wewe? Hauna familia? Wacha ujinga bwana. Sisi tutakuja. Tutakuja.
Watu wangu, jana nilikuwa nimewapostia nikiwaambia Afande Deno alikuwa amebambwa, but Mungu ni mwema, amerudi. So unaweza waambia mafans wako walikuwa wanashangaa umeenda wapi.
Ile kitu naweza ambia mafans wangu sasa, matisi yao walikuwa wamenikujia hapo pangani pangu, tulikuwa tumeenda kushikisha kwethe.
Yeah.
Kidogo kidogo nikaona vijana karibu sita wameshipa wamekujako direct to me. Wakanisikiza wakafanya introduction kidogo, wakaniambia ati hii maneno ni private and confidential. Nikiamuka naona Subaru inatonjo. Ehe, nikajua wajui. Kwenda kujifanya naingia mimi nikahepa hapo nikatoka kihuti siaka rapa. Rapa. Kama si viatu zangu zilikuwa mzito papa.
Wange kushika.
Wangenishikako. Hawangenishikako.
But mafans wako wanakupenda sana, so sisi tunashukuru vile ambavyo umerudi.
Alhamdulillah.
So Afande Deno amerudi, wale ambao walikuwa wanauliza ameenda ameshikwa kwa nini hatujajua, but ameachiliwa.
Imagine wananiuliza kwa mambo ya maandamano.
So wanamuuliza mambo ya maandamano, kwa nini alikuwa anahusika kwa maandamano
Mimi mwere najua nje mambo ya maandamano papa TV mimi najua aje.
kabisa. Hata utajua aje?
I know nothing.
So wewe hujui, wewe ulikuwa tu na kama kawaida wapiga picha ni wengi
Na mimi ni mmoja wao.
kabisa.
Nilipatika sikufanya lakini mimi ni drop out diploma hapo mass communication.
Yeah.
Lazima ni push.
Usijali, watu wako wanakupenda na kila mtu alikupost. Ni kama waliona hizo post wakastuka, wakajua watu wanakupenda kabisa.
Alhamdulillah. The power of social media nakwambia walioraruliwa.
Asanteni sana, tuko na Afande Deno saa hii.
Shukran sasa. Shukran sana Papa TV.
Asante.
Remember to follow and subscribe. Ako na ngoma mpya.
Thank you Afande Deno.
Ako na ngoma mpya.
Mnajua ati Ruto ni mwongo.
Sababu huyo jamaa sasa anafaa kuwa ndani, lakini wapi? Deno ako na yeye, ako na Papa TV, my friend, ladies and gentlemen. Papa TV anatoa content after content. Yeah. Akiambianga polisi nyinyi ni wajinga sana. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Ni uchungu sana.
Alafu pia vile vile guys, I hope pia umeweza kuona pia kuna kijana mwingine pia huko Mombasa alikuwa pia amekuwa abducted, alikuwa abducted na pia Subaru, unaona aliabductiwa na Subaru. Jamaa wetu anajulikana sana TikTok kwa jina Chesoni. Chesoni, ladies and gentlemen, jina zake kamili anaitwa Geoffrey Chesoni. Geoffrey Chesoni, ladies and gentlemen, before tarehe 25 alikuwa ametengeneza video akapost akisema kwamba William Ruto, be ready ya kwamba tunakuja State House kukuchomoa huko, unaona, tunakuja kukutoa madarakani. Yon alitengeneza video tu kama vile mtu anatengenezanga content, unaona, akapost, unaona. So hiyo video ni kama ili trend sana, ilifikia watu wengi sana, unaona. So wakati ilifikia ma abductees wakaamua sasa huyu ndio tunaendea. So inasemekana jamaa alitrakiwa hadi mahali penye alikuwa hiyo siku kwa market fulani huko Mombasa, na akabebwa na akaendwa na yeye. Lakini sasa makosa yenye ambayo ilipatikana hiyo siku, kuna jamaa mwenye alikuwa hiyo area alikuwa na rekodi na simu noma mpaka akazoom na akaonyeshana mpaka sura ya ule askari mwenye alikuwa kwa hiyo gari mwenye alipiga risasi kwa hewa, unaona. So juu jamaa alionekana, ladies and gentlemen, na hawa jamaa baada ya kwenda na Chesoni waliona kwa news Chesoni amekuwa abducted. Alafu tena to make the matter worse, kumbe kuna mwenye alirekodi na akachukua sura ya one of the askaris. Sasa na juu Chesoni walikuwa wanataka kumuua, ladies and gentlemen, sasa hawakwenda kumuua. Inasemekana Chesoni alipelekwa kwa msitu fulani huko, akakuwa tortured, akakuwa tortured, akakuwa tortured. Kidogo kidogo askari wanaambiwa ni aje, huyo jamaa msimuue bwana, msimuue. Sura zenyu ziko kwa mitandao, huyo jamaa akipotea mtakuwa kwa shida. So ikabidi wachukue Chesoni baada ya kumtocha, wakampeleka hadi State House, ladies and gentlemen, wakamtibu, na baada ya kumtibu sasa wakamwachilia. Lakini walimwachilia wakamwambia, kama utaenda kusema chenye tulikufanyia tutakukujia, we will kill you. Unaona? Sasa Chesoni najua nyama zangi, yeye amesema ni lazima aongee, yeye hawezi tishwa na mtu yoyote. Yeye aliongea. Chesoni, kumbuka guys, wacha nikwambie, Chesoni anaishi kwa neema za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Chesoni alikuwa chokora. Chesoni alikuwa wale vijana wa mtaa. Alikuwa beach boy, ladies and gentlemen. Chesoni huko kwa beach boy ndio alikujanga akapata mzungu mumama. Mzungu mumama mwenye alikujanga akabadilishanga Chesoni maisha. Chesoni sasa hii anaishi Mombasa kwa nyumba yake, ladies and gentlemen, alipi rent. Unaona? Yote ni courtesy ya wamama, unaona. Sasa Chesoni yeye akiwa kwa nyumba yake ametulia, nyinyi hata mkiumia yeye haumii. Unaona? Chesoni yeye ako sawa, yeye alipatanga mzungu mama, yeye ako tu sawa. Unanipata? So huyu jamaa amestruggle sana ndio aweze kupata huyo mama wake, unaona. Na huwezi jua Chesoni chenye alifanyanga huyu mama, ndio huyu mama akaamua kumsaidia, akaamua kumfungukanga na akaamua kumnunulianga nyumba. So Chesoni sasa hivi, wacha nikuambie, ni one of those young men wenye ambao they've worked so hard for what they have. Unanielewa? Na huyu Chesoni guys, mnamkumbuka vizuri sana. Alikuwa rafiki mkubwa sana wa Brian Chira. Unaona? Wakati Brian Chira mara ya kwanza alitrendingi wakati fulani akinyonga. Yaani Brian Chira alikujanga live kwa TikTok, akanyonga live. Akachukua mjulusi yake, ladies and gentlemen, akapaka mafuta, akacheza nayo, akakamua akakamua, alafu akamwagia Chesoni hizo mavitu zake kwa tumbo. Chesoni akiwa amejifunga towel kwa kiuno. Mnakumbuka wakati huo? So Chesoni alikuwa rafiki mkubwa sana wa Brian Chira. Hata watu walikuwa nadhani ya kwamba labda ni wapenzi wanakulananga, unaona? But they were very close friend, unaona? Huyu Chesoni ametrend sana Kenya. Kuna wakati pia alikuwa anafanya content fulani live kwa TikTok ya kusema mteja karibu tukuuzie mbaro, mteja karibu tukuuzie mbaro, mteja kunyonga ni mia, kunyonga ni mia, kufanya nini ni mia, ukitaka video ni kinyonga na mchanga, ukitaka kufanya nini, mteja karibu tukuuzie mbaro, mteja karibu tukuuzie, kunyonga ni mia, kunyonga ni mia. Hizo video zilienda viral sana, zilienda viral na ziko kwa mitandao, ladies and gentlemen.
Mia mia. Nyonga na mia mteja. Wewe baby girl uko hapo Gulf. Umeamka asubuhi, umeshafungulia boss gate, ameenda kazi. Nyonga na mia, nyonga na mia. Hapa tunauza mboro. Kwa mara ya kwanza wasichana wako Gulf. Kilio yenyu imesikika. Kilio yenyu imesikika. Kilio yenyu imesikika. Nyonga na mia mteja. Nyonga na mia mteja. Nyonga na mia mteja. Mia mia mboro mia. Wewe ndio una pesa, unaweza comment lakini sasa huna pesa.
Wacheni niwafungulie comment, nimewatesa sana, si ndio?
So that Chesoni guys ni jamaa ambaye anajulikana sana na hakuna vile Chesoni angeweza kupotea namna hiyo. Unaona, niliona paka Prince Mwiti waliweza kumuongelelea, watu wengi sana TikTok waliweza kumpost wakisema Chesoni amepotea. So wale askari wenye walim abduct, ladies and gentlemen, waliweza kumwachilia, na sasa hivi Chesoni alikuwa anatarajiwa kuenda kuandikisha statement kwa DCI aseme vile alifanyiwa. Unanipata ladies and gentlemen? Sasa hatujui kama hata statement yake itachukuliwa kwa sababu yeye alikuwa ameincite wa Kenya, ladies and gentlemen, waende wakavamie State House. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen.
We are going to State House. Tarehe 25 mwezi huu tunaenda moja kwa moja kumng'oa Rais William Ruto mamlakani kikatiba.
So ladies and gentlemen, hizo ndio news ambazo zina trend sasa hivi nchini Kenya. So letu tu ni kuupdate what is happening in our country guys. So many things has happened. Watoto wa watu wameuliwa ladies and gentlemen. Tumeweza kuona Murkomen pia vile vile ameambia askari, next time my friend, mtu yoyote akijaribu kuvamia, shoot to kill. Unaona, usiogope hata unashoot watu wangapi. So na amesema my friend anakuwa backed up na president huko juu, unaona, order from above, unaona. So ladies and gentlemen, wakati huu tunangojea tena, nasikia fununu pia tarehe 7 mwezi wa 7, ladies and gentlemen, hawa vijana wana plan pia kuandamana. Sasa sijui maandamano itakuwa aje, but langu tu guys ni kuangalia, kuweka macho, na nitakuwa nawaletea story vile zilivyo guys. Au vipi guys? So if this is your first time in my YouTube channel, please consider to subscribe, like this video and leave a comment, ladies and gentlemen. Thank you so much guys for listening up to this far. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.